Secondly, kuna hawa passport bros ndio hao wanaita wasichana wawili kwa wawili. Juzi wamesema Nairobi is leading in HIV, new HIV infections because of foreigners who come to this country because they have noted that our girls are so cheap. Our girls are exposing themselves to the internet looking for money. If you go to these dating applications, our girls are selling themselves as cheap as 3,000. Mtu anasema 3000 atalala na wewe. Ukipita hapa town usiku, hata siku hizi Koinange hakuna wale walikuwa wanatega hapa town, wale wamebaki ni hao wenye maybe hawana sura ama wame lose value. Wengine wameingia digital ndio wanafanya biashara ya usherati.
Ushajaribu kubuy? Angalia kama
Mimi nimejaribu, si ati nikubuy mimi mwenyewe niitumie, kutaka kuinvestigate. Nimeipiga simu hizi massage signages mnaona pale Kilimani Nairobi, hizo massage with happy ending. Massage in happy ending ni ya nini? Those girls are now pretending to be doing massage, but they are doing what we call modern prostitution, whereby wanakuita pale, wanaanza na massage, mnamalizia kulala na yeye. Wengine sasa mpaka wanaume wanaendanga, ukipita Kilimani, some parts of Kileleshwa, Runda, ukiona hizo massage, most of them 90 99% are not massage, they are brothels.
Process.
Tumeenda huko kuinvestigate kuangalia kitanda ya massage hawana. They don't have hiyo table ya massage hiyo na ni massage.
Na wameandika massage.
So utapata wasichana pale kile wanatumia ni madawa ya kulevya, pombe, ili wakuwe confused ndio wafanye those acts with those people. And that's why there is an influx in the HIV spreading across the country, across the city because of prostitution. Hawa wasichana unaona wamevalia tunguo, tumefika hapa, wengine wanatembea uchi in a groups. Most of them wanaendanga kwa hizi klabu, ukiona wako na pombe expensive wamenunuliwa na hawa wanaume wenye wanaenda kuwatumia. Unapata mwanaume mmoja anatumia wasichana watatu. And the time has come that most these Airbnbs, they need to be monitored and they need to have a policy whereby one man, one woman, and they must show proof that they have tested, their status is negative, or if they are all positive, okay. If they are all negative, it has to be negative, or if they are infected, let it be declared, so that watu wasiruhusiwe wanaingia wanaendelea kusambaza hiyo ugonjwa ambayo itaua generation.
Chief, watu wanasema wanasiasa hapa Kenya, ma leaders wanafadhalisha wachukue goons kuliko wachukue askari. Hii mambo ya goons, what's the fate of all this?
Kwanza kuna kijana alipigwa risasi anaitwa Cyril Ouma, si ni Ouma ama ni Otieno, ambaye is a goon and is a known goon according to those who have interacted with him, including Boniface Mwangi, alituonyesha vile amekuwa akimsumbua. So wanasiasa wamerealize ndio waweze kuongoza wananchi lazima mkuwe maskini. They have to make sure that you are poor so that they can rule you. Na hii inaonyesha kulingana na Gen Z vile walijitokeza wakaingia kwa barabara. Gen Z wamesoma, walipata kusoma kutokana na free education ambayo ililetwa na former president the late Mwai Kibaki. Walisoma. That's why huwezi waongoza, wanajua sheria, wanajua haki yao, lazima wakuambie ukweli. That's why you saw them in the streets. But now leaders have noted, if we want to rule these Gen Zs and these people, we have to convert them into goons. We have to give them handouts, give them alcohol and substance, so that they may follow us and sing our names. That's why youths are now for hire. Vijana ambao should be put into productive use are being used as crowd for hire, goons for hire, so that when you have a rally, they come and fill the rally to show that you have numbers, to sell perception.
But it's like government is supporting. Why government is not acting?
Who?
Why the government is, kwa sababu hii mambo ya goons ina grow day by day.
You see, what I'm saying is this. We have responsible minister who is responsible for dealing with some of these young people. But again, arresting them is not a solution. You'll only be filling our jail with people who should be supported. These young people who are goons and goonettes should be given an alternative to earn a living. Watafutiwe kazi.
Watafutiwe kazi.
Me, members of parliament will come up with policies to create employment opportunities for these young people.
Wa open up the country for investors to come and set up companies in Kenya to create opportunities, manufacturing companies, wapewe mahali. Tuko na land enough to set up those companies. But the problem is bureaucracy. Mtu ndio ukuje uweke kampuni hapa Kenya ambayo ita create a million jobs, utagongwa pesa kitambo upewe approval, wamekula capital.